Tarehe 14 mwezi wa Februari ni siku ambayo ulimwengu huadhimisha siku ya wapendanao. Kwa baadhi ya watu siku hii huwa ni siku ya kawaida, wengi wakilalamikia hali ngumu ya maisha wakisema hawana hela ya kununua zawadi kwani maisha imekuwa ghali mno. Mwandishi wetu Joyce Tati alitangamana na baadhi yao na hii hapa taarifa yake.
We wish you all a happy Valentine's. Enjoy.
Siku ya Wapendanao ni siku iliyopewa jina la Mtakatifu Valentine ambaye alikuwa kuhani wa kanisa la Kikatoliki aliyeishi Roma katika karne ya tatu. Mwishoni mwa karne ya tano, Papa Gelasius alitangaza tarehe 14 Februari kuwa siku ya kukumbuka Mtakatifu Valentina, ingawa kwa ujumla siku hiyo ilifaa kuwa ya kidini zaidi kuliko ya kimapenzi. Sherehe ya kwanza ya siku ya wapendanao ikifanyika nchini Ufaransa, huku takriban asilimia 25 ya watu wakiwazawadi wapendwa wao. Ikiwa ni siku ya wapendanao, zawadi, maua, chokoleti na ishara za kipekee huwa ni njia za kawaida za watu kuonyesha upendo wao na hivyo kupendekeza rangi nyekundu inayotumiwa kuonyesha uhusiano wa moyo. Kulingana na Sami Juma, enzi hizi zimebakia kuwa ndoto kwa sababu ya kuwepo kwa nyakati ngumu za kiuchumi.
Leo nasikia ni siku ya Valentine. Hata mkiniona hivi nimedunga black. Juu ya nini? Sina mshikaji. Nimekuja hustling yangu polepole.
Year will be a bit different because we are facing harsh economic times. To our ladies out there, please understand your man, understand his capabilities. Let it not be a reason to break because he brought you a flower worth 200 bob. Please understand we are facing harsh economic times. You have priorities.
Aidha, Emmanuel Anoya amewahimiza wapendanao kujivunia wapenzi wao na kuwashukuru kwa safari hiyo ya mapenzi.
People should be proud of their partners. Yeah, when it comes kama ni kupost, yeah, unampost kuwa proud. Huyo ndo Valentine wako. Hadi kama tu kuna ile unashtuka ati maybe he or she has someone else, just wewe ndio unajua uko na yeye hiyo time. Yeah, ukuwe proud. Mpost watu wamjue. Yeah, hii life huwezi jua.
Esther Chebet, mkazi wa Bungoma, amewataka kila mmoja hasa wapendanao kuhakikisha kuwa wanazingatia uaminifu hasa katika kuonyesha.
Do not be left out just because you don't have a partner. And to our married couple, stick to one partner, be faithful. In case you have a mpango wa kando, use protection. And then do not overspend just to express love and then come to regret later. Spend wisely.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Joyce Tati.